Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Kevin. Kevin bana, kama ambavyo nimetoka kusema, sasa hivi ni mtu ambaye yeye kilichobaki tu anasubiri Hamisa kiposti picha, yeye anaenda kwenye page yake, anaenda kwenye comment section, anafika na comment pale, anatia neno lake au anaanza kuonyesha marafiki zake kwamba unajua nini mwanangu, nilipofunga safari kwenda East Africa nilikuwa nimemfuata huyu mwanamke. Kwa hiyo anajivunia, yani ni kama vile mwenyewe huwa haamini amini kumpata mwanadada Hamisa Mobetto. Yani mwanamke ambaye of course anavutia, ni mzuri, ni mrembo. Kwa hiyo lazima kikweli hata kama ni mimi nijivunie kweli kweli. Na hapa ameamua kuja kwenye page ya Instagram ya mwanadada Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kuwa amepost video, by the way ni tangazo, lakini yeye kama yeye pia na mashabiki wa Hamisa Mobetto wamejitokeza wengi, kama ambavyo nimetoka kusogezea, wakimsifia, wakimwambia pia Mama Dangote sasa hivi akimuona Hamisa jinsi anavyopiga hatua, basi Mama Dangote akili yake inavurugika kabisa, na kusema kwamba angejua angemheshimu, na kwamba hujui kesho yako, inabidi mheshimu kila mmoja, hata kama ni mtoto mdogo, ipo siku atakuwa. Ulikuwa unamnyanyasa, lakini mwisho wa siku akaja kukua, akajielewa, akaanza kutafuta pesa, akafanikiwa. Wakaanza kusema kwamba mimi mwanangu nimekulea, lakini kumbe yeye pia alitunza kumbukumbu kwamba mimi huyu hakunitreat vizuri, sasa hivi anajileta. Kevin baada ya kuona hiyo video ya mwanadada Hamisa Mobetto akaja akamwaga makopakopa na kumuita mkewe. Unajua lazima aendelee kujipendekeza. Watu wengi wanasema kwamba kuna hii comment moja, huyu anasema kwamba, anasemaje huyu, kuna comment hapa anasema kwamba Kevin, shemeji yetu inaonekana ndo anaonekana ndo mwanaume anayempenda sana Hamisa Mobetto kuliko Hamisa. Maana Hamisa hizi shobo sizioni, ila kwa Kevin ndo naziona sana. Lakini of course by the way, unajua wanakuambiaga siku zote upendo huwezi kuwa the same. Yani kwamba jinsi ambavyo Hamisa anampenda Kevin iwe the same vile vile ambavyo Kevin anampenda Hamisa Mobetto. Kuna vali, yani kuna ile kuvali basi, yani upendo huwezi kuwa the same. Mimi ninavyompenda labda mpenzi wangu, naye pia akawa anampenda vile vile. Kama ni mimi labda ni 70%, naye pia anipenda 70%, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima kuna mmoja ambaye anampenda mwenzake zaidi, lakini pia kuna mwingine ambaye anampenda kidogo. Kwa hiyo huenda kwa Hamisa Mobetto, Hamisa yeye anampenda sana Kevin, lakini sio kivile sana, kwa japokuwa Hamisa mwenyewe anakuambia kwamba anampenda mpenzi wake, anajivunia kuwa naye, lakini watu unavyoangalia tu kabisa unaona Kevin ndio mtu ambaye anampenda sana Hamisa, kwa sababu Hamisa hata kwenye comment utaona anaweza kaa labda Kevin amepost kwenye page yake ya Instagram kwenye story anasema kwamba nimekumisi si ni nini, Hamisa ndo anafanya kulipost, lakini Hamisa kama Hamisa yeye kuonekana ameposti kwenye page yake ya Instagram na kusema kwamba nimekumisi vitu kama hivyo, kiukweli inakuwa ni mara moja moja tutasikia kwamba baba I miss you too, baada ya Kevin kusema amemisi Hamisa Mobetto. Lakini pia wanakuambia kwenye posti za Hamisa zote Kevin lazima aje a comment. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonyesha kwamba huyu mwamba inaonekana ndo amependa zaidi kuliko mwanadada Hamisa Mobetto. Ni kitu kizuri by the way, siwezi nikasema kwamba oh, mara akazingua mara si imekuwaje imeenda, hapana. Ni upendo ambao kaonyesha Kevin kwa mwanamke wake kwamba mimi nakupenda na nakupenda kweli. Na sio kwamba mimi nimekuja na kutamani na kutaka tu nikuzagamue afu kila mmoja apite hivi. Yeye amekuja kushow love na upendo anaonyesha wa dhati kweli kweli kwa mwanadada huyu ambaye ni Hamisa Mobetto, star wetu kutoka Tanzania. Wanasema kwamba shemeji, we love you so much, karibu sana, ila tunakuomba uweze kumuoa huyu mwanamke. Baada ya Kevin kwa ameonyesha love kwa mpenzi wake, Hamisa pia akaja aka comment kwa kumjibu kwa kumwekea ma emoji ya ma love love ya kutosha, makopa kopa kama yote, ni kuonyesha jinsi gani pia anampenda. Lakini walimwengu anakuambia Kevin ndo kadata kwelikweli kwa Hamisa na sio Hamisa kwa yule mwamba. Ila huwezi jua, unajua Hamisa sometime huenda anaweza kawa anampenda lakini ila tu hataki kuonyesha ile kivile, kwa sababu ashakutana na wanaume wengi. Unajua labda amewaamini wanaume wengi, amewapenda zaidi, lakini mwisho wa siku wakaja kumwachia maumivu. Maana yake yale mapenzi ambayo alikuwa anaidiwa mwanzoni, wanakuwaga hivyo karibia wote, wanaume karibia wote wanakuwaga hivyo, au wanawake karibia wote wanakuwaga hivyo mwanzoni. Ile mwanzoni, ile mwezi wa kwanza, miezi miwili, mitatu, minne, mitano, inafikia hatua sa point mnaanza kuchokana. Unaweza kumwona tu, huyu wa Nini wa kazi gani bwana, ni tu mtu mwingine. Unajua kwa Hamisa anakuwa anaona kama vile naweza nikajitwisha gunia la misumari wakati mimi nina kipara, alafu mwisho wa siku mwanaume akaja kuniacha, itakuwa aibu kwangu, itakuwa ni fedhea kubwa mno endapo nakuja kuachwa na kuonekana sina maana tena kwake. Unasema kwamba perfect, mimi namkubali sana Kevin, wewe umepata mwanamke, tazama mwanamke jinsi alivyo, yuko na shape nzuri, kamekamilika, perfect woman. Wanasema kwamba Shemela, take this one kwako moja kwa moja, tumesha kubless sisi, hata hatutaki mahari nyingi sana, mchukue tu kaishi naye. Wasema Kevin, mbona Kevin anaonekana na upendo sana kwa Hamisa? Wasema kama exactly kabisa, ANAMPENDA Sana mwanamke wake. Yani ukiangalia comments zake mara nyingi anaonekana kujileta kwa Hamisa Mobetto. Lakini pia hiki kitu ambacho watu wanakizungumzia kwamba Kevin kuonekana ndo ana upendo wa dhati kwa Hamisa, mimi sidhani kama inaweza ikawa ni vizuri endapo kama Kevin siku moja akaja kujua Tanzania wananikuwa naizungumzia mimi ndo nampenda huyu mwanamke sana, mnasababisha Hamisa aache, yaani ule mwamba aache kuonyesha upendo wa dhati au mapenzi ambayo ipo nayo kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ni bora tu mkayaacha yakapita hivyo, kila mmoja akapambana hali yake, na sio kwanza kuwazungumzia au mara imeenda karudi, hapana bana, wala sio vizuri, kwa sababu wao ndo wanapendana bana, wao ndo wamependana, wamechaguana. Kwa hiyo Kevin kama ambavyo anaelezea kwamba alikutana naye kwenye ndege, kwa hiyo ANAMPENDA mwanamke wake by the way, na ANAMPENDA kweli kweli. Wasi kwamba welcome to Tanzania tena. Lini tena jamani, Hamisa unaenda kwa bibi yako, maana tuliwamisi sana maekaeka kama yale. Watu mlikuwa mnawaumiza, watu walikuwa wameshajaa jazba kwa sababu ya wivu wenu kuwaona mkiwa pamoja. Tunaombeni jamani, mrudiane tena, mwende mkutane, muwe pamoja, au uende Hamisa au mwanaume aje hapa Tanzania. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipano, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Tukiweza Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndipo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again.